Naam, naam.
Ni muda mrefu, huduma inaendaje?
Kabisa. Tunamshukuru Mungu. Kabisa, inaenda vizuri.
Mwaka 2022 ndo huu hapa, na huu ni mwezi wa tano sasa.
Yeah. Mm.
Hebu tuambie kuanzia Januari mpaka hii ni robo inaenda nusu ya mwaka,
Mm. Yeah.
kitu gani ambacho unasema yes, Mungu hapa amenitendea?
Vipo vitu vingi sana.
Mm.
Vipo vitu vingi sana kuvielezea ni ngumu, lakini naweza nikasema amenipa nafasi ya kufanya vitu vikubwa, lakini pia katika huduma hii amenipa nafasi ya kuandaa kazi nyingi na
Yeah. Yeah. Ah, mzee umetisha sana. Hongera sana. Wimbo wa Amenitengeneza, una video yake?
tayari nimeshafanya, iko YouTube.
Aha.
Na
YouTube na watu wanafahamu vipi?
natumia jina la Bethael Rambo.
Okay.
Na
Sawa. Mimi nimeusikia, nitaomba utaje namba yako ya simu na msikilizaji atakutumia message wewe hapo leo, sawa? Ya pongezi, ushauri na mialiko pia. Naomba utaje namba yako ya simu sasa hivi.
Namba ni 0717 83 14 39, 07 58 29 40 53. Zote ziko WhatsApp pia.
Okay.
Na
Ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kitu gani ungependa kumwambia?
na aise,
Ama ombi lako?
ombi langu,
Yeah.
nadhani vipo vitu vingi anavyovifanya, lakini pia umenipa swali zito.
Mm.
Sikutarajia.
Umepata mwaliko pale Ikulu. Pop. Dodoma tena, sio Dar, Dodoma.
Kikubwa Dodoma Ikulu.
Chamwino pale. Mm.
Aise, kitu ambacho naweza nikamwambia azidi kupambana, azidi kupambana na aendelee kufanya, kutimiza majukumu yake na kufanya sawa sawa kulingana na vile alivyoitwa kwenye nafasi yake.
Mm. Okay.
Na
Sawa. Bethael, nataka kujua kwa upande wako
na
waimbaji wa muziki wa Injili mchango wao mkubwa kwenye jamii ukitoa uimbaji, nini mchango gani mwingine ambao waimbaji wa muziki wa Injili mnautoa kwenye jamii hasa pa nyumbani Tanzania?
mm, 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 na katika jamii inayotuzunguka au kwa jamii, sasa siwezi nikazungumzia kwa waimbaji wote kwa sababu tunaishi, kuna mazingira tunayokutana, lakini pia hauwezi jua mazingira ya mtu binafsi anaishije na jamii yake.
Yes, inawazunguka. Mm. Yeah. Mm.
Lakini pia nina uwezo wa kujizungumzia tu mimi kwa sababu mimi ndiye ninayejua ninavyoishi na jamii yangu.
Na watu yani. Mm.
Of course mchango mkubwa kwa namna ninavyoishi, hakuna mchango mkubwa kuishi na jamii inayokuzunguka kama kushirikiana katika majukumu ya kijamii, lakini pia kujitoa katika nafasi mbalimbali kwa pale ambapo unatakiwa kujitoa.
Mm.
Na
Mm-hmm. Okay. Unajua ni kwa nini
lakini naweza nikasema mfano kwa pale ninapokaa, kuna baadhi ya wamama wajane wana watoto wao, kuna wana watoto wao ambao wako shule.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Kwangu mimi binafsi huwa kuna namna fulani huwa naguswa kwa wale watoto katika kuwasapoti kwa masuala ya shule na kadhalika.
Mm-hmm. Uimbaji wa muziki wa Injili umebadilisha vipi maisha yako?
Umebadilisha kwa sehemu kubwa sana. Kiroho na kimwili pia umetengeneza mabadiliko makubwa sana.
Mm. Kitu kingine, umejisajili labda BASATA, COSOTA huko, si ndio?
Ya, tayari. Na
Okay, kwa hiyo na wewe unatarajia baada ya miezi kadhaa pia utapata miraba, si ndio bwana Bethael?
Mungu akijalia.
Au sio?
Na mm,
Safi sana. Ninataka kujua pia
mm,
ulituelezea mpango wako mmoja wa kwamba umeshatengeneza kazi.
mm, mm.
Ni malengo gani mengine ambayo unayo mwaka huu hapa? Nataka kupata malengo mengine makubwa ambayo Wewe unayo? Yaani mtu akisikia hapa sema yes.
Na malengo makubwa ambayo niko nayo, changamoto kubwa tulionayo katika huduma hii kama ulivyosema ni namna ya kuweza kusapoti. Kwa kati ya hilo kuna kitu ambacho nimejaribu kukiangalia kwa watu wa mataifa wanakifanya, kama kutengeneza labels, kufanyaje kusapoti waimbaji wa mahali ambao wako katika level fulani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa mimi tayari na studio.
Yeah.
Lakini pia malengo mengine ambayo niko nayo, niko na vijana ambao niko na waandaa na watengeneza vijana wadogo sana ambao niko na watengeneza na waandaa, ambao muda sio mrefu pia na wao naweza nikawapa nafasi ya kufika hapa siku moja Mungu akipenda, kwa ajili ya kufanyaje, ya kuonesha kile walichonacho.
Mm. Okay. Mm.
Lakini pia malengo mengine nilionayo, niko na mchakato wa kuanzisha timu ya kusifu na kuabudu
Mm-hmm. Ambao utakuwa unaisimamia sasa.
ambayo nitakuwa naisimamia sasa mimi. Nyimbo zipo tayari, package ya nyimbo zipo.
Mm. Mm.
Kama Mungu akisaidia, mwisho wa mwaka naweza nikaandaa event kwa ajili ya kushuti video ya live.
Mm. Okay, live recording. Umesema uko na studio ya kwako kabisa umeianzisha.
Na niko na studio ya kufanya audio na video pia.
Mm-hmm.
Na
Okay. Na gharama zako zikoje? Ni kwa mtu ambaye angependa naye pia aje kufanya kazi, kwa sababu najua kuna waimbaji wengi ambao wako wanatusikiliza, lakini uwezo wao hawezi kurekodi 500,000, 600,000, 700,000 album. Kama mwimbaji ambaye pia unaelewa changamoto za wale wanaochipukia, unafanyaje?
of course gharama zangu, kuna namna ambavyo mtu akija namsikiliza na najua namna gani nimsaidie katika kiwango na katika eneo ambalo amefikia.
Mm.
Kwa hiyo najaribu sana kuzingatia utu, lakini pia naangalia anachokifanya ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo ni studio nimeifungua, lakini ipo kwa ajili pia ya kuwasaidia watu.
Okay. Maproducer wa muziki wamekuwa wakilalamikiwa sana kuchelewesha kazi. Swali linakuja, tatizo ni mwimbaji ama tatizo ni mwandaaji?
Tatizo la kuchelewesha halipo tu kwa maproducer. Hilo ni tatizo la watu wengi.
Mm.
Wapo mafundi ujenzi ambao ukimkabidhi kazi ya kujenga, kazi ya kufanya siku mbili ataifanya wiki mbili.
Mm. Mm.
Kwa hilo ni tatizo, hilo linatokana na hobby tu ya mtu katika eneo la yeye mwenyewe, namna ya kujisimamia.
Mm.
Of course mimi katika kazi huwa natamani kazi nifanye iishe, ije kazi ifanyike. Kwa sababu kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ukiacha ikija kazi moja ukaiacha kama kiporo, alafu ikaja kazi nyingine ukafanya nusu ukaiacha, zitakuwa zinakuja kazi, zikija kazi tano, ina maana tayari unatengeneza tatizo kubwa ambalo either utafunga kazi nyingine zisije au zikaja kazi lakini ukazimaliza katika hali ya mgogoro, kitu ambacho kikazi na kibiashara sio kitu sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika eneo la ucheleweshwaji, sio katika eneo la maproducer tu, ni udhaifu wa mtu yeye kuona yeye anachokifanya ni nini na kuwa serious na kitu anachokifanya.
Bethael, unaongea labda kwa sababu haujapata kazi nyingi sana zenye hela ndefu sana, ama inakuwaje?
Sio kwa sababu sio kwa sababu sija
Inaonekana kama mkipata waimbaji wengi na pesa, yani unakuta bana, simu zimekuwa nyingi, mimi nina 500,000, mimi nina milioni.
Yani niseme kiukweli namshukuru Mungu, nimefungua studio hapa Dar.
Hii imekaa. Mm.
Wakati nafungua nilikuwa najiuliza itakuwaje. Unajua unakuja kwenye mji ambao kuna wenyeji tayari.
Mm. Yeah.
Lakini kitu ambacho kilinipa nafasi kubwa na kuwa na watu ni kwa sababu ya ile bidii.
Mm.
Mimi naamini katika bidii. Ninaamini katika kufanya kazi. Unajua hata tunapomuomba Mungu abariki kazi ya mikono yetu, alafu anakupa kazi, alafu unafanya kwa ulegevu, Mungu kuna wakati anatuona washamba.
Mm.
Kwa hiyo haijalishi ni katika mazingira gani, watu ni wengi, mimi wanafanya kazi kwa kukesha kabisa. Mimi naweza mfano kama usiku wa leo nimelala saa 9, alafu saa 11 nimeshaamka.
Mm. Okay.
Ina maana kazi mtu anafanya leo, mtu ana uwezo wa kurekodi leo, baada ya siku mbili namwambia fuata kazi yako, anabaki anashangaa.
Mm.
Na kwa nini nafanya hivyo? Unakuta kuna muda mtu atafanya, sio kila wakati utarekodi, sio kila wakati utafanya mixing, kwa sababu mixing ni namna unavyosikia.
Mm.
Na mixing sio kazi ya kusema utachukua siku 5, siku 6, siku ngapi.
Mm.
Mtu ameimba vizuri. Na kitu kikubwa kwenye Production, kwenye audio, mtu msimamie wakati anaingiza sauti, ndo hutapata tabu kwenye kufanya mixing.
Mhm.
Kwa hiyo mimi huwa najitahidi sana mtu anapokuwa anaingiza sauti niwe naye makini sana, kwa sababu najua kosa atakalolifanya litakuja kunisumbua wakati hayupo.
Mhm.
Kwa hiyo huwa najitahidi kudili naye wakati ule ambao namuona ili afanye vizuri.
Mhm.
Akishafanya vizuri pale, ndani ya siku moja nina uwezo wa kufanya mixing nyimbo tatu kabisa.
Mhm. Okay. Waimbaji wamekuwa wakishauriwa pia na baadhi ya wachungaji kwenye mitandao ya kijamii wakiwataka waimbaji wafanye kazi nyingine pia, wasitegemee sana muziki wa Injili kuyaendesha maisha yao ya kila siku. Na sasa hivi kuna waimbaji ambao wamesoma, wamemaliza vyuo, lakini wameamua kujikita kwenye uimbaji na wanaacha zile professional zao. Wewe unasimama katika upande gani?
Hilo ni changamoto, na unajua mara nyingi asili ya binadamu udhaifu wake huwa anautafutia nafasi ya kusimamia.
Mm.
Najua kuna maandiko anayoyatumia kwamba mtumishi wa Mungu atakula madhabahuni, lakini mimi huwa nasimamia andiko moja.
Walawi. Mm-hmm.
Paulo alikuwa ni mtume, aliacha kazi ya uaskari ndio akawa mtume, lakini pamoja na utume wake akaona hawezi kukaa tu hivyo hivyo, akaamua kutengeneza nini?
Mm.
Kufanya kazi ya kutengeneza magunia.
Mm.
Kwa nini alitengeneza magunia? Aliamini kwamba nje ya utumishi wa Mungu kuna mahitaji ya kimwili. Sasa yale mahitaji ya kimwili nitayapataje?
Yeah.
Kwa sababu ukikaa kwa kutegemea mwaliko kwa namna moja ama nyingine, bado hutapata mwaliko wa kukufanya uishi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili utakapopata mwaliko mwingine.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, na unahitaji tena kurekodi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku utaanza kugombana na watumishi wa Mungu. Utaenda utaanza kusema hivi, utafanya hivi. Kwa kawaida ndio maana mimi ni pamoja na kwamba ni mwimbaji, lakini pia ninafanya kazi.
Mm-hmm.
Ningeweza nikasema ngoja ni relax au nimpe mtu mwingine afanye, lakini kwa nini ninafanya?
Yeah.
Naogopa kukaa bila kufanya kitu chochote kile, kwa sababu najua kuna vitu ambavyo nitatamani kuvifanya.
Mm.
Hata hii huduma tu yenyewe inahitaji kazi ya ziada kwa ajili ya kuifanyaje, kuipeleka mbele. Kwa hiyo ukitegemea tu kwamba nitapata kipato kupitia huu uimbaji ili niweze kupeleka maono mbele, utachelewa sana.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa na kitu kingine nje ya hapo, unajikuta kuna baadhi ya mambo ni rahisi kuyasolve kwa sababu una kitu kingine ambacho unakitegemea. Kwa sababu ukiangalia studio unaenda saa ngapi?
Mm.
Ni masaa tu. Sasa kama unaenda studio ni masaa, na siku ina masaa mangapi?
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni uvivu tu wa mtu, anaona kufanya kitu hiki, kufanya kitu hiki, kufanya kitu hiki, anaona ni kama vile kuchosha mwili, lakini tumezaliwa ili tuchoke.
Mm. Tumezaliwa ili tuchoke.
Ili tuchoke. Sasa kama unaogopa kuchoka, ina maana unatafuta umaskini kwa nguvu.
Yeah. Mm.
Unajua kuna mtu umaskini unaweza ukawa haukutaki, lakini wewe ukawa unautafuta kwa nguvu, yaani haukutaki wewe unautaka.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo changamoto inakuwa hivyo, lakini kitu kingine ni ile mtu kuona umesimama kwenye stage au jukwaani, alafu tena mtu aje akuone huko katika eneo fulani, tena unawajibika aidha na kazi.
Mm.
Kwa hiyo huwa tuna ile dhamira ya kuona kwamba mimi nimeonekana mahali fulani, kwa hiyo nikifanya kazi hii nitaonekana kama vile ile hadhi yangu itashuka.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini mimi huwa naamini heshima pesa.
Mm-hmm.
Haijalishi unafanya kazi ndogo au kubwa, lakini unafanya unapata pesa ya halali.
Mradi unafanya unapata pesa ya halali. Mm.
Mtu atakudharau wakati unatafuta, lakini ukishapata lazima kuheshimu tu.
Okay.
Na
Kuna swala la ukuaji wa teknolojia sasa hivi ama hizi digital platforms ambazo zinahusika waimbaji, zimekuja kuwasaidia waimbaji kuuza nyimbo zenu kupitia digital platform mbalimbali, na nataka uniambie kwa upande wako, kuna ambao wanafaidika sasa hivi, wako nyumbani lakini wanapigiwa simu tu, bwana Betha, njoo mwisho wa mwezi hapa, leo tarehe 30 au tarehe 1 kuna milioni 5 imeingia ama 500,000 ama milioni 7 zimeingia hapa.
mm, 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 mm,
Kwa upande wako unamiliki studio pia, umeangalia vipi teknolojia ama digital platform kwa jicho la tatu?
mm. Kama una malengo ya kufanya vitu vikubwa, lazima katika kile kidogo Utafute mtu ambaye angalau kidogo unaweza ukawa naye kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu hutafahamu vyote, hutafanya vyote.
Mm.
Mimi nina utaalamu juu ya eneo hili, mwingine ana hili, unatamani hivi, mwingine unaweza ukakuta kuna kitu kipya kimekuja wewe hukijui.
Yeah. Mm.
Sasa yule ambaye anadili na huko, ambaye yuko sana kwa ajili ya huko, ana nafasi kubwa. Ukimpa nafasi ya kufanya, ana nafasi kubwa ya wewe kukusaidia katika kuendelea kutanua wigo mkubwa juu ya eneo hilo. Kwa hiyo ninajaribu kufanya mimi kama mimi, lakini bado ninaona nina nafasi, nina sababu ya kutafuta nafasi nyingine ya kumuongeza mtu wa kunisaidia pia kwa ajili ya kufanya zaidi.
Mm. Okay. Waimbaji wanaokuja katika studio yako, kitu gani kikubwa ambacho huwa unawashauri?
Huwa na ushauri.
Mm. Ambacho yani unafikiri kwamba hiki wakikichukulia serious kitaweza kuwasaidia?
Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo studio, waimbaji kama waimbaji hawana bidii wala jitihada juu ya kile wanachokifanya.
Mm. Mm.
Lakini wale wanaoimba kwa kutamani kuimba ndio wanaonesha bidii kubwa juu ya kile wanachokitamani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho
Mm. Wale ambao wako kwenye lile kundi la kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
la kila mwenye wale watu wananifurahisha sana na wana bidii kubwa sana, lakini wale ambao wako wale wenye vipaji kabisa ni kitu ambacho huwa kinanipa changamoto kubwa sana, na huwa najitahidi sana kuongea, yani kumpa nafasi, yani kuongea naye yule mtu hata kwa namna moja, kwa sababu naona na kitu fulani ambacho anatakiwa kukifanya na ni kikubwa sana, lakini unakuta yani yeye anaona ni kama kawaida tu.
Wana bidii sana eh? Mm. Wana vipaji kabisa. Mm. Mm. Yeah. Mm. Anachukulia tu kawaida.
Anaona kawaida. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, na huwa najaribu kuwashauri, bwana, kama una kitu jaribu kufanya. Hamna kitu kinachokuja kirahisi wala kupatikana.
Mm.
Hufanikiwi kwa sababu na kipaji, ila unakitumiaje kile kipaji chako, kwa sababu kuna watu wenye vipaji na bado hawana mafanikio.
Yeah. Mm. Hawana mafanikio. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukawa umepewa kitu lakini usifanikiwe kwa sababu hujajua namna gani ukitumie kitu.
Mm.
Kwa hiyo huwa najitahidi sana kuwashauri juu ya hilo, na kikubwa sana kuwa na bidii na kuona kwamba wana uwezo wa kufanikiwa kupitia kile wanachokifanya. Unajua, ili ufanikiwe lazima uone kwamba hiki ninachokifanya kinaweza kikanipa mafanikio.
Mm.
Ukishaona mafanikio, yani mafanikio yanakuhamasisha sasa kukimbia kuelekea kile kitu unachokiona.
Yeah. Studio yako iko sehemu gani?
Iko Ukonga, Gongo la Mboto.
Okay.
Na
Sawa. Inasemekana kwamba mwimbaji ambaye anakuwa anaimba afu hajaanza kuwa na familia, kuaminika kwa wachungaji imekuwa ni changamoto, yaani hawezi kupewa madhabahu kirahisi sana. Unafikiri kwa nini kulikuwa kuna hiyo dhana? Watu wanashindwa kuamini kwamba mtu anaweza kumtumia mtu hata akiwa hajaoa ama kuolewa, mpaka aolewe na kuolewa ndio tumpe madhabahu sasa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Hii ni taswira, hii ni taswira tu ambayo ipo tu kwenye, ambayo tayari ni kisaikolojia tu ambayo tayari imeshajengeka, lakini naamini kuwa na familia sio kutulia.
Mm. Mm. Mm.
Kuwa na familia sio kutulia.
Unamaanisha nini?
Utulivu anao mtu. Kwa hiyo swala la kumwamini mtu, ukiamua kumwamini mtu, muamini bila kuuliza una familia au huna familia.
Mm. Mm-hmm.
Ukiamua kuto kumwamini mtu, usimwamini bila kuuliza una familia au huna familia, kwa sababu wapo wenye familia na wanatamani kuongeza familia nyingine
Mm. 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 Mm.
au bado wana familia lakini wako nje ya familia zao.
Yeah. Eh.
Na bado wanafanya utumishi na bado wana nini. Kwa hiyo mimi ninachokiona, familia inajaribu kuficha, kupunguza aidha unajua mtu ambaye hajatulia anapokuwa na familia kuna vitu hata viweka wazi kwa sababu anajua kuna kitu kinachomfanyaje, lakini bado tu ile tabia ya asili huwa ni kitu ambacho ni endelevu, huwa ni ngumu kuisha kwa sababu hakiishi eti kwa sababu umekuwa na familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana huwa mtu kama hujatulia kabla ni ngumu kutulia baada.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu kama hujaamua kutulia kabla ni ngumu kutulia baada.
Irudie hiyo tena. Yeah.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kinachokufanya unakuwa na mfano mwanaume na kuwa na msichana huyu leo, kesho nakuwa naye huyu, kesho kutwa nakuwa naye huyu, ni wazi kwamba hata nikimoa bado nitatamani kuwa na mwingine, kwa sababu toka huku nyuma sikuwahi kuwa na yule mmoja nikaona kwamba huyu nalizika naye, ninaweza nikawa naye huyu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Ukatosheka nao. Mm.
Imetosha.
Mm.
Kwa hiyo ile tabia kwamba niko na huyu lakini bado nashawishika, namuona mwingine anasema huyu niwe naye, hata kama ukioa bado kile kitu kitaendelea kufanya nini?
Mm. Kukufa.
Kufanya kazi, kitaendelea tu kukutafuna.
Mm-hmm. Okay. Tumeona ikitokea changamoto ya yaani changamoto ya ndoa za waimbaji
Mm.
kuna zilizotokea na tukasikia hapa Tanzania na nje ya Tanzania, watu wanarusha madongo mengi sana, wanarusha mishale mengi, waimbaji, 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 ndoa za waimbaji, kana kwamba hakuna ndoa za watu wengine labda zinazovunjika.
Mm. Mm. Mm.
Unafikiri ni kwa nini nyinyi mnaletewa sana hayo?
Sio sisi tunaletewa, hiyo ni kawaida.
Mm.
Anayeonekana hatafutwi.
Mm.
Unajua, na unakuta huyu anayeongea hivyo na ya kwake huku haiko sawa.
Mm.
Kwao anasema ndoa ya mtu fulani wakati ya kwake mwenyewe tu jana wameachana na mke wake, ila kwa sababu yule tayari yuko kwenye jamii na unajua sisi tunaitwa ni kioo.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa kioo kikishakuwa na ufa au kikapasuka, lazima tu ujulikane tu, kijulikane.
Na ufa. Mm.
Kwa hiyo katika kujulikana, hata yule ambaye ni muovu zaidi, yeye kwake lazima wewe sasa ambaye ni uko kwenye nafasi fulani, imetokea changamoto fulani, hata yule muovu kabisa, wewe ndo kama sasa umeenda kusafisha maovu yake, alafu ya kwako sasa ndo anaanza kuyaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa hizi haya mambo bwana, mimi ninachoweza kusema ni kuombeana tu.
Mm. Yeah.
Ni kuombeana kwa sababu unapoona changamoto kwa mwenzako haimaanishi kwamba wewe ndo uko sawa kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm-hmm.
Na kikubwa waimbaji wanaonekana au watu ambao tayari wanakuwa wako kwenye sehemu inayoonekana, wanaonekana vile kwa sababu wako sehemu zinazoonekana.
Mm.
Kwa sababu kikawaida ulitakiwa uwe hivi na uko kwenye nafasi ambayo wewe ni kama kielelezo cha watu, lakini kuna changamoto ambayo tayari imekuwa ni ngumu kwako.
Mm.
Ni sawa na mfanyabiashara ambaye ameyumba kiuchumi na ulikuwa unamjua huyu alikuwa mfanyabiashara mkubwa, alafu leo amefilisika.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wale watu wanaomtazama waliokuwa nyuma, waliokuwa wakimtazama kama mfanyabiashara mkubwa, hawatamtazama kwa sura kwamba huyu amepitia changamoto, au utaona aidha kakosea namna moja ama nyingine, amefanya hivi.
Yeah.
Hawatajua kwamba kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea mtu ikafikia hatua hivi.
Mm.
Kwa hiyo tukiishi kwa kutupiana, kufanyaje, lazima tuangalie sisi huku ndani tukoje, kwa sababu asilimia kubwa ukiona mtu anayemsema mtu ujue naye ni mdhaifu.
Mm-hmm.
Mtu ambaye anaona tatizo kwa mtu kama hana udhaifu huo, huwa anachukua jukumu moja tu la kumsaidia yule mtu.
Mm. Mm.
Na
Shukrani sana Bethael Rambo kwa muda wako leo.
asante sana Waraija.
Barikiwe sana. Baweze bwana. Umepatia kidogo hapa. Hiyo najua mzee Rambo atakuwa alikufundisha zamani.
Yaani alitumia siku nzima nadhani.
Mimi naitwa John Pazia, asante kwa kusikiliza Talanta Africa Show. Naomba support yako kubwa kwa Bethael Rambo. Nenda kwenye YouTube channel yake na kwenye social media pia ka like, share, comment na kutazama pia nyimbo zake, naamini utabarikiwa sana. Unaweza ukanifollow pia kwenye Facebook, Twitter, Instagram, John Pazia. Asante kwa kusikiliza Talanta Africa Show Monday tarehe 2 Mei 2022.